Karibu katika simulizi nzuri iitwayo Moyo wa Mtu Kichaka. Mtanisamehe. Simulizi yetu inaanzia katika mazingira ambayo inaonekana nyumba kubwa ya kifahari ikiwa inawaka moto na mauaji ya watu watano yakiwa yamefanyika katika nyumba hiyo. Na tunamuona mwandishi wa habari mmoja kutoka katika kituo kimoja cha runinga akiwa anaripoti tukio lile. Kama mnavyoona hapa ndugu watazamaji, na hii ndio nyumba mahali tukio lilipotokea. Polisi wameshafika hapa pamoja na zimamoto kwa ajili ya kuzima moto wa hii nyumba ambayo inaungua. Na hili ni tukio la ajabu kabisa na la kusikitisha kweli kweli ambalo limetokea katika nchi yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kutokea. Hebu ngoja tuongee na baadhi ya wananchi wa eneo hili. Kaka, habari? Salama salama. Una maoni gani juu ya tukio hili la kutisha ambalo limetokea hapa? Kwanza nimehuzunika sana ndugu mwandishi. Yaani mpaka sina cha kusema kwa sababu Ahmed pamoja na familia yake walikuwa ni watu wazuri sana, tena walitusaidia kwa kiasi kikubwa sana mtaa huu. Hasa kipindi cha maji yakiwa ya shida, basi wanakuwa wanawasha jenereta na kuturuhusu tuchote maji tena bure kabisa yani. Sasa nashangaa kwamba eti imekuwaje akauawa kikatili namna hii. Unaweza kutuelezea kidogo nini kilichotokea? Ndio, yani majira ya saa 9 usiku nilishtuka baada ya kuona huu moto unaouona hapa ambao ndo unazimwa. Basi mimi nikaa pale, akiwa anaonyesha mkono sehemu ambapo alikuwa anaishi. Sasa nikamwamsha mke wangu, mama siku bwana, hebu angalia, mbona kama kwa bwana Ahmed pale nyumba inawaka moto. Basi nikatoka mimi na mke wangu, kufika nje nikamkuta mpangaji wangu Sere na tukakimbilia hapa. Sasa tukawa tunaona tu mtu kwa mbali akiwa kasimama, alafu watu wengine wakiwa wamelala chini. Kumsogelea tukashangaa ni mfanyakazi wao akiwa amesimama, alafu bwana Ahmed na mkewe na mabinti zake wanne wote wakiwa huko chini wamelala na damu zikiwa zinawatoka kila mahali. Aise, yule dada amewakatakata na mapanga yani mpaka wanatia huruma. Alafu kasimama na panga lake hapo hapo. Ah, se poleni sana, alisema mwandishi na kumbebeteza baba Siku. Ehe, baada ya kuona hivyo ikawaje sasa? Kwa kweli ndugu mwandishi, tuliogopa hadi kumsogelea, maana yeye mwenyewe alikuwa amechafuka kwa damu mwili mzima. Sema nahisi yule dada atakuwa kuna jini tulimvaa yani. Asingeweza kufanya vile katika hali ya kawaida tu kabisa yani, asingeweza nakwambia. Kwa nini unahisi kwamba tukio hili ni la kiuchawi? Yule binti ana miaka 17 eti anatolea wapi roho ya kikatili kama ile? Lakini mzee wangu, siku hizi unyama hauna umri bana. We, yule binti amemroga tu. Na kama hajamroga basi huenda kuna watu wamemtuma afanye hivyo kwenye familia ile. Baadaye tukiwa kituoni, alionekana binti aliyechafuka damu akiwa ndani ya sero, tena akiwa yupo kimya tu. Uso wake ungelishindwa kumtafsiri kama ni mtu mwenye hasira au huzuni, au mtu mwenye kujutia alichokifanya, au hana hata majuto kabisa. Ghafla utulivu ulitoweka na kelele za mwanamke akiwa anapiga ukunga zilisikika mara pale. Jamani Shamimu, wewe ni wa kuniulia familia yangu mimi? Yaani mtoto wangu Ahmed alikukosea nini jamani mpaka umuue yeye na familia yake kikatili namna hiyo? Shamimu hakuwa na story naye zaidi, alijilaza chini kwenye sakafu na akakunja nne na kuanza kutikisa mguu wake mmoja. Mama, tafadhali, hapa ni polisi, hatuhitaji kelele. Alitoa tamko hilo kamishina Kakobe na kupeleka macho yake kule selo alikokuwa Shamimu. Na we mpuzi, hebu kaa vizuri huko. Huko selo hapa, usikae kama vile upo kwako mtoto. Shamimu hakumjibu wala kutekeleza alichokuwa ameambiwa. Hivi hunisikia au? Aliuliza kamishina Kakobe na kufungua sero akihitaji kwenda kumpiga Shamimu. Alifungua sero na hilo lilikuwa ni kosa lake kubwa sana alilowahi kulifanya. Alimkanyaga Shamimu tumboni kwa hasira na hapo Shamimu aliiona hasira yake kiunoni. Aliinuka naye akachukua bastola ile kisha akaelekezea mahali alipo yule mama. Aise, alimchakaza vya kutosha na hiyo ilipelekea maskari waliokuwa nje ya kituo cha polisi kuingia ndani, kwani ilisha timu saa 11 bado kigiza kilikuwa kimetawala ardhi ya nchi ya ukweli. Baada ya kumaliza kumuua, alitupa bastola chini na kurudi kulala kama alivyokuwa amelala mwanzo. Kamishina Kakobe alitoka ndani haraka haraka na kumfungia sero. Piga simu uombe askari zaidi. Huyu mtoto ni mwenda wazimu kabisa huyu. Piga simu pia huduma ya kwanza. Basi bwana, nchi nzima sasa habari zilizokuwa zimetawala mitandaoni zilikuwa ni juu ya Shamimu kuiteketeza familia nzima ya bosi wake kikatili sana, na hata baada ya kuwaua alichoma nyumba moto na kusimama na maiti zile nje ya nyumba ambayo alikuwa ameitia moto. Mpaka sasa mtuhumiwa Shamimu yupo mikononi mwa usalama kwa mahojiano zaidi.
Kamishna, tulisikia kwamba alimuua tena mtu mwingine alipokuwa ndani ya sero. Ndio, ni kweli, na hiyo inakamilisha jumla ya watu 6 wa familia moja. Na je, ameshasema chanzo cha yeye kufanya hivyo? Kwa sasa wananchi wa ukweli wanahamu kabisa ya kujua chanzo cha yote haya ni nini. Bado tujaweza kumhoji na upelelezi unazidi kuendelea, hivyo tutawapatia majibu pindi tutakapokuwa tumemaliza uchunguzi. Asante sana ndugu mwandishi. Kamishna Kakobe aliondoka na alionekana mwandishi yule yule wa habari akizidi kuzungumza. Naam ndugu wananchi, kama mnavyoona aliyetoka hapa ni Kamishna Kakobe, na bado polisi wanazidi kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo la kutisha kweli kweli lililofanywa na binti mwenye umri wa miaka 17 tu. Nikiripoti kutoka makao makuu ya polisi, mimi ni Joseph Steve wa TVZ. Joseph alitoa vifaa vilivyokuwa vimeunganishwa mwilini mwake kwa ajili ya mawasiliano na alichukua simu yake kisha akapiga namba fulani. Hello. Tukiachana na mwandishi wa habari huyo, tumcheki mwanadada mmoja hapa. I say, nimeipenda sana hii kesi kwa sababu iko very interesting. Hiyo ilikuwa ni sauti laini kabisa ya mwanamke mwanasheria ambaye mara zote amekuwa akitetea mambo ya ajabu kweli kweli na kuwafanya watu kumchukia kwa tabia yake, kwani angeweza kupindisha ukweli kwa ajili ya fedha tu na vitu vya thamani. Mwanadada huyu machachari alikuwa anaitwa Karen Stefano. Aliinuka kutoka alipokuwa amekaa sebuleni na kuingia chumbani kwake huku akiwa anamalizia glasi yake ya maziwa. Alielekea bafuni na kuoga kwa ajili ya kujiandaa. Tukija upande mwingine, da, huyu sio mtoto, ni jini kabisa jamani. Yaani haongei chochote, tumeshamaliza masaa mawili na tunakoelekea hapa huenda tukamuua kabisa. Alipewa taarifa hizo Kamishna Kakobe, naye aliingia ndani ya chumba cha adhabu kilichokuwa kimejaa makorokoro kibao kwa ajili ya adhabu. Alimtizama Shamimu na alionekana kuchoka kutokana na adhabu. Ni kwamba hasemi ukweli au haongei kabisa? Haongei au anakuwaga bubu nini? Aliuliza. Vipi wale majirani zake wamefika? Aliuliza Kamishna Kakobe. Ndiyo, na walisema kwamba huyu ni binti mwongeaji mzuri tu. Kamishna aliinama na kuokota prize kisha akamshika mkono Shamimu, na vidole vyake viwili tayari havikuwa na kucha. Binti, nakuuliza swali moja tu na usiponijibu natoa kucha nyingine. Alikamata kucha ya kidole cha tatu na kumuuliza, kwa nini umeua watu sita? Shamimu hakujibu chochote na Kakobe alianza kuing'oa kucha ya Shamimu taratibu kabisa aliyekuwa anaugulia ndani kwa ndani bila kutoa sauti yoyote zaidi ya machozi tu, makamasi pamoja na mate mdomoni. Husemi eh? Aliuliza kamishna, na bado Shamimu hakujibu chochote kile. Aling'oa robo kucha na kisha akaiacha na kumsikitikia. Nitarudi baadaye kwa ajili ya kuja kuimalizia eh. Alitoka ndani ya chumba cha adhabu huku askari aliyekuwa amebaki alikuwa anamshangaa Shamimu kwa kumsikitikia na kuondoka na yeye. Upande mwingine, yani yule binti jamani, na kuwa mchangamfu vile, kumbe ana yake moyoni. Amemua baba wa watu vibaya sana jamani, na familia yake yote. Sema majumba makubwa nayo bwana yana mambo aise. Huenda kuna kitu alikuwa anamfanyia umma. Mama Siku, kitu gani hicho jamani? Ahmed alivyokuwa anatujali majirani zake, alafu useme kwamba alikuwa akimtesa yule binti? Hapana, nakataa kwa kweli. Haya, tuseme kwamba ni Ahmed na familia yake. Sasa mbona kamua mpaka mamake na Ahmed yeye alikuwa anakaa huko mkoani kabisa, mbali kabisa huko? Mwenzangu hilo nalo kweli aise. Au alitumwa maana matajiri nao bwana wapendani? Alisapoti Mama Siku. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Mama Siku na mpangaji wake Mama Turu. Baada ya wiki tatu mahakamani, Hamimu alikalia kiti chake na hii iliwawezesha mamia ya watu kukaa katika mahakama hiyo kubwa ya kitaifa. Mwendesha mashtaka aliinuka na kuanza kusoma mashtaka. Mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2027, mshtakiwa Shamimu Ali mwenye umri wa miaka 17 18, alisema Shamimu, na mwendesha mashtaka katulia. Akaanza upya. Mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2027, mshtakiwa Shamimu Ali mwenye umri wa miaka 17 18, alirudia kwa sauti. Shamimu akainua macho yake na kumtazama mwendesha mashtaka. Samahani, ila hapa inasema kwamba una miaka 17. Ndiyo, wiki mbili zilizopita, ila kwa sasa hivi na miaka 18. Nimezaliwa wiki moja iliyopita. Ehe, endelea, alisema hakimu. Mshtakiwa Shamimu Ali mwenye umri wa miaka 18 alimuua bosi wake Ahmed Hassan pamoja na familia yake, akiwa mkewe Maisara Daudi na binti watatu Husna, Zainabu pamoja na Swaumu, kwa kuwakatakata na mapanga mwilini mwao.
Na baada ya hapo aliwatoa nje na kuchoma nyumba moto majira ya saa 9 za usiku. Pia mshtakiwa huyo huyo Shamimu Ali alimuua mama yake na Ahmed kwa kumpiga risasi zaidi ya 5 ndani ya kituo cha polisi. Mshtakiwa alifanya hayo yote kwa kujua kabisa kwamba ni uvunjaji wa sheria kifungu nambari 3. Mpaka sasa hivi mtuhumiwa hajaongea chochote juu ya kesi hiyo inayomkabili. Alimaliza kusoma na kumpelekea hakimu lile faili lenye mashtaka. Karen alikuwa kiti cha mbele kabisa akitizama kwa umakini, tena akiwa amekaa upande wa Shamimu huku watu wote wengine wakiwa wamekaa upande mwingine. Shamimu Ali, unayakubali mashtaka hayo au unayapinga? Nayakubali na naomba hukumu ya kunyongwa hadi kufa, alijibu Shamimu, na mahakama nzima walishtuka na kuanza minong'ono. Kamishna Kakobe alisikitika na mwandishi Joseph naye alibaki kumsikitikia, huku Karen akicheka na kufurahia. Ukimya mahakamani, alisema hakimu na kumtizama Shamimu. Una lolote la kuambia mahakama hii kama utetezi wako? Hapana, nahitaji kunyongwa hadi kufa au hata kifo cha kudumbukizwa kwenye maji nikiwa nimefungwa mikono yangu kwa nyuma hivi kuliko kifo cha risasi, kwa sababu nitakufa haraka sana. Hakimu aligura na kuuliza, hivi mlishampeleka hospitali mkamfanyia check up huyo? Hapana, alijibu kamishina, na hakimu alimtizama Shamimu na kumuuliza, je, unahisi kama umefanya kosa? Kosa? Hapana. Hata kama wangelikuwa hai ningewaua tena wote kwa kifo kile kile cha taratibu kabisa na chenye maumivu makali sana. He, jamani. Watu walianza kulalamika huku akiwa na fyonza na wengine wakiwa na mrani sana binti yule. Kimya mahakamani, kimya! Watu walinyamaza na bado hakimu alikuwa anashindwa kumuelewa kabisa Shamimu. Aliinama na kuandika kwa muda dakika moja hivi. Mahakama hii imeamua kutoa maamuzi ya mtuhumiwa akapimwa akili kisha vipimo viletwe hapa mahakamani. Kwa nini? Aliuliza Shamimu kwa mshangao sana. Mimi sio kichaa. Kwa nini mnipime? Aliuliza kwa hamaki, na Karen alibeba pochi yake kisha akaondoka akiwa anacheka sana tu yani. Shamimu alipandishwa ndani ya defender la polisi na kuondolewa. Alipelekwa gerezani kisha akafanyiwa maandalizi ya kupelekwa hospitali. Kamishna, habari za mchana, alisema Karen, na kamishna Kakobe hakuwahi kumpenda hata kidogo yani. Haya, nini nataka? Nataka habari za huyu binti kwa sababu unakwenda kwa wakili wake. Na ndio maana watu wanakuchukia sana wewe. Yaani umekaa kiajabu ajabu, sijui ilikuwaje mpaka tukawa ndugu yani. Usiseme hivyo bro. Mimi ni mdogo wako eti. Tena tuko wawili tu. Hivi unajua unamuumiza mama kwa ujinga wako wa kuaga tu upande ambao hauna haki kabisa? Oh, mwambie pole. Ila mimi nafanya kitu ambacho kinanipa starehe kama yeye alivyomuua baba na kwenda baa. Karen, hivi nikwambie mara ngapi kwamba mama hahusiki na kifo cha bro, nipo kazini, niandalie hilo faili. Sikupi, alijibu kamishina Kakobe na kuondoka. Karen alitaka kumfuata kaka yake, naye Joseph mwandishi wa habari alisimama mbele yake. Oh, samani, kumbe ulikuwa unataka kupita? Alisogea mbele yake na kumtaka apite. Karen alimtizama na mara zote hugombana naye kwa kuwa Joseph amekuwa akimtangaza vibaya kwenye television. Basi bwana, simulizi yetu inaitwa Moyo wa Mtu Kichaka, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Mtunzi ni bibia machachari kweli kweli, Salma Rashid Ramadhan ndo katutungia simulizi hii bwana. Ukitaka kujua ukali wake wakati tunasubiri sehemu ya pili ya simulizi hii, sikiliza simulizi inaitwa Karma, imetoka juzi juzi tu hapa. Simulizi moja tamu kweli kweli. Bado tunaendelea na sehemu ya kwanza, ila nitaka nikujuze tu mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan kupitia 0676 168 548. Unaweza kuwasiliana na bibi huyu. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Moyo wa mtu kichaka bwana. Huyu Shamimu moyo wake umebeba vitu gani yani? Mpaka anaamua kujitoa mwanga kiasi hiki. Anakuambia wewe cha kufanya usiniue kwa risasi nitakufa haraka. Ili niue kwa mateso nifunge mikono yangu nyuma nidumbukize kwenye maji. Nitakufa kwa mateso. Anakuambia sijutii kwamba eti nimefanya kosa kuwaua. Hata kama wangelikuwa hai ningewaua vile vile kwa kifo cha taratibu na cha mateso makali sana. I say, moyo wa mtu kichaka bwana. Huyu moyo wa Shamimu na kitu gani? Nadhani mpaka tunamaliza simulizi hii sehemu ya mwisho kabisa, bila shaka itakuwa sehemu ya 10. Tutakuwa tumejua moyo wa Shamimu ulikuwa umebeba vitu gani ndani ya moyo wake. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia ukitaka kuipata bila kusubiri, basi nenda ndani ya application inaitwa SMix app. Ni Android application inapatikana Google Play Store. Umeona bana?
Lakini kama unatumia iPhone unaweza kutucheki WhatsApp ukaipata pia simulizi mpaka mwisho sasa hivi kabisa muda huu yani. Ninavyokuambia ukaipata mpaka mwisho kabisa ni kupitia hiyo namba 0677 062 012. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix kwa ajili ya simulizi fupi ambayo unaanza simulizi mwanzo mpaka mwisho ukiwa uko upande huo. Tunaendelea na sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano mtanisamehe. Basi bwana, Kareni alipojaribu kupita tena naye Joseph alimzuia. Oh, sorry, kumbe ulikuwa ukipita kuelekea huku sio? Aliuliza Joseph na kumwachia njia Karen. Karen aliondoka zake na kugeuka nyuma akimtizama Joseph aliyekuwa anamwaga. Hapo lazima atataka tu kupindisha tu hii kesi yani. Ila safari tutaenda sambamba, nitafuatilia kesi kwa umakini, yani sitaacha pointi hata moja. Tukija upande wa Kamishna Kakobe akiwa kwa mama yake. Mama, aliita Kamishna Kakobe. Ah, umerudi mwanangu? Aliuliza mama yake akija sebleni na hotpot mkononi mwake. Ndio. Karen umekuja naye? Aliuliza mama yake Mrs. Stefano akionyesha kutamani uwepo wa binti yake katika nyumba yake. Hapana, alijibu kamishna na kwenda kukaa kwenye sofa. Embu njoo basi mezani. Yaani mama, mimi Karen ananichosha sana eti. Na nimeshachoka kabisa kumtetea na kuambia ipo siku mimi nitamfunga kabisa kwa tabia zake za ajabu ajabu. Kafanyaje tena? Si leo kwenye kesi kaja tena? Yaani kwamba anataka kuwa mtetezi wa huyo muuaji? Aliuliza mama yake kwa mshangao na mshtuko mkubwa sana. Ndiyo. Kakobe, naomba usimpe huyo mtoto hiyo kesi. Atakuja kuchomewa moto hata ndani yule. Wananchi wanamchukia sana eti. Ah, kwa nini naelewa basi mwanao? Ndio kwanza anavimbisha kichwa kama mjusi kafiri yani. Jamani Kakobe. Mrs. Stefano alifuata simu yake iliyokuwa mezani na kumpigia Karen. Ah, taarifa imeshafikishiwa tayari huyo. Aliyasema hayo Karen na kupokea simu. Halo, Karen, njoo nyumbani. Mamake alikata simu na wala hata hakuhitaji mazungumzo mengine. Karen alivuta viatu na kujitupia kitandani kwake. Oh, nimechoka sana. Alikamata simu yake na kuiweka silence kabisa na kuitupia miguuni kwake kisha akafumba macho. Shamimu Ali. Watu sita, wote wa familia moja. Hii kesi ni nzuri sana, kwani imejificha mpaka sana nashindwa kabisa kuichambua, aliwaza Karen. Huko nako kwa Joseph alitazama picha zake alizokuwa amepiga katika tukio na kuzidi kutikisa kichwa chake akionyesha ishara ya kufikiria zaidi. Aliweka makaratasi meupe juu ya whiteboard yake kisha akachukua marker pen na kuanza kuandika. Shamimu Ali ameua watu sita. Aliandika namba 6 kisha akaigawagawa katika namba na kuipatia matawi 6. 1, baba mwenye nyumba. 2, mama mwenye nyumba. 3, binti wa miaka 27. 4, binti wa miaka 23. 5, binti wa miaka 19. 6, bibi wa miaka 53. Huyu bibi hakuwa eneo la tukio, japo nitarudi kujua kwa nini ameuawa. Alikata maelezo ya yule bibi. Sasa hapa nimebaki na watu watano. Shamimu Ali miaka 18. Anawezaje kuwaua watu wote hao akiwa yuko mwenyewe tena kuwakatakata na mapanga? Aidha kuna dawa alitumia kuweza kudhoofisha miili yao au kuna hewa aliitumia kisha yeye akajiziba ili asivute. Kesho nitaanzia hapa hapa. Kwanza alitumia nini kuweza kuwalegeza watu wao, kwani hana uwezo wa kuweza kupambana nao akiwa yuko yeye mwenyewe. Joseph aliweka nukta hapo na kuweka maka peni chini kisha akaelekea kwenye friji yake na kutoa maji ya baridi. Upande mwingine, kutokana na majibu ya daktari, hakuna sumu wala hewa yoyote ambayo iliweza kuathiri marehemu na hakuna uwezekano huyu binti wa miaka 17 aweze kuwaua watu wote yeye mwenyewe. Aidha kuna mtu yuko nyuma yake. Mtu gani sasa? Alijiuliza Kamishna Kakobe, na yeye akiwa amechora mchoro mfanano kabisa na ule mchoro wa Joseph. Inabidi nianze kufuatilia wafanyabiashara ambao alikuwa na ugomvi nao, labda atakuwa amemtumia huyo mtoto. Kamishna aliweka makapeni yake chini kisha akajinyosha. Aidha ametumia madawa au kuna mtu yuko nyuma ya hili tukio kisha akaamua kumtumia huyu mtoto kwa kumtisha kuidhulia familia yake. Ndiyo, napaswa kuitambua familia ya huyu mtoto na iko wapi. Karen aliinuka kutoka alipokuwa amejilaza na kuvuta simu yake. Sina muda wa kupoteza. Maneno hayo aliyatamka Joseph na kubeba koti lake na kamera yake na notebook na kalamu, alivishikilia vyote mkononi na kutoka zake. Wacha niende ofisini. Kamishna Kakobe naye alitoka. Wapi tena unaenda hata chakula hujagusa alafu umekimbilia ndani?
Aliuliza Mrs. Stefano. Mama, siwezi kukaa hapa nikala, hebu ngoja kwanza nifuatie kesi iwahi kuisha ili mwanao awe salama, alijibu Kamishna Kakobe akambusu mama yake na kuondoka. Yaani Karen mara zote anamshughulisha tu kaka yake jamani. Karen alifika hospitali na kuomba azungumze na dokta ambaye alikuwa amefanyia vipimo miili ya marehemu wale watano. Asante, alijibu Karen baada ya kukabidhiwa majibu, kwani alishajitambulisha kama mwanasheria wa Shamimu. Baada ya dakika 10 kupita aliingia Joseph. Joseph, aliita dokta kwani alijua alichokuwa anakifuata ni kitu gani. Hebu nipatie bana, nataka kuichunguza na hii. Yaani mdogo wangu nakwambia hii kazi itakuua, we haya tu. Dr. Edwin aliingia ofisini kwake na mdogo wake Joseph alimfuata nyuma. Joseph alipewa naye karatasi za majibu ya vipimo na alibaki akiwa anamuuliza maswali kaka yake. Unaweka kwamba hakuna kilevi au hewa wala dawa yote ambayo aliweza kuitumia? Aliuliza Joseph. Hakuna, hata ukataji wa mapanga ni wa aina moja tu. Hilo huwaga tunaliangalia kutokana na uzito wa mkataji pamoja na umri wake. Hakuna hata alama ya kamba labda hivi kwamba walifungwa? Aliuliza tena Joseph. Hata mmoja hakuna aliyefungwa, alijibu Dr. Edwin. Sasa hao watu wote watano waliuawaje au aliwaua wakiwa kwa usingizini nini? Alicheka Dr. Edwin. Usingizi gani wao kuweza kukatwa katwa na mapanga na mtu afu usishtuke? Aliuliza Dr. Edwin. Au una walini? Sasa miaka 29 mshaanza kuniuliza na walini? Wewe unataka kuoa ukiwa na miaka mingapi? Labda 50. Ili nife haraka, sitaki stress za huyo mtoto na mama yake mimi. Alizungumza Joseph na kumwaga kaka yake. We Joseph, hebu njoo tuongee, hatujamaliza bwana. Tumemaliza bana. Joseph aliikunja kwa kuivilingisha karatasi ile kisha akaitia kwenye koti lake. Alikalia pikipiki yake na ghafla aligongwa kwa nyuma. Oh, sorry, nilikuwa natafuta namna ya kuweza kutoka hapa kwenye parking eh. Alizungumza Karen na kurudisha gari yake nyuma kisha akalitoa na kufika usawa wa Joseph ambaye alikuwa akimshangaa. Ni mimi Joseph wa TVZ, alimuigiza na kisha akamwambia, mwandishi mkubwa hivyo alafu kampuni yake inashindwa hata kumnunulia gari la milioni 2? Aliuliza Karen. Alicheka Joseph kwa dharau kwani Karen hakuhitaji jibu lake, aliondoka zake. Sawa mwanasheria mwenye miaka 32 na hata mchumba huna mbwa wewe, alijibu Joseph. Kituoni, Bwana Alfred Matano ndiye pekee ambaye alikuwa ana ugomvi mkubwa sana na Hussein juu ya mzigo wa samaki ambao ulikuwa umeingia nchini. Alfred Matano mkewe ndio yule waziri wa usafiri? Aliuliza Kamishna Kakobe. Ndiyo. Basi anza kumfuatilia kwa makini. Kamishna aliita Koplo Zuberi kwa mshangao sana. Sasa kama wewe unaogopa, mimi nitamfuatilia, alizungumza Kamishna Kakobe na kuchukua silaha yake kisha akaweka kibindoni. Koplo Zuberi alimfuata nyuma nyuma huku akiwa anasikitika. Nyumbani kwa waziri. Najua kabisa kwamba aliyefanya hivi amefanya kwa makusudi ili mimi niwe chini ya uchunguzi kwa sababu ni wiki chache tu toka nigombane naye. Hayo yalikuwa ni malalamiko ya Bwana Alfred kwenda kwa mkewe. Na ndio unatakiwa uwekee umakini biashara zako. Tena mimi nadhani kwamba ungestopisha kabisa kwa sasa. Hapana mke wangu. Hili dili langu la watu wa nje nimelisubiria kwa kipindi kirefu sana. Tena ni dili lenye pesa ndefu kweli kweli, siwezi kabisa kulipoteza kwa sababu tu eti nitakuwa niko chini ya uchunguzi wa serikali. Alfred aliita mkewe. Nahitaji pesa Maimartha, nahitaji pesa mke wangu. Naelewa kabisa kwamba hili dili ni la pesa ndefu sana mke wangu. Wewe unahitajika unilinde tu ili nifanikishe hili swala. Sawa, nitajaribu. Sio utajaribu, unatakiwa ufanye, alizungumza Alfred akiwa anamwambia mke wake Maimartha. Sawa, nitafanya, alijibu. Katika ofisi za TVZ kituo cha runinga. Vipi tena, mbona umegongwa? Aliuliza mwandishi mwenzie, jina lake alikuwa anaitwa Mwasiti. Yule wakili yule, sijui ni mwanasheria kichaa? Karen? Aliuliza Mwasiti, kwani mara zote hujua kabisa kwamba Joseph na Karen hazivi kabisa. Ndio, yaani nimepaki pikipiki yangu nataka kuondoka, kanipushi kidogo tu kwa nyuma alafu akaniambia eti ni mimi Joseph wa TVZ. Huna hata gari, yani unafanya kazi kwenye ofisi kubwa nashindwa kukupa hata hilo. Yule mwanamke sijui hata yukoje yani. Yaani nakwambia analengia kichwa kakake huyo mbwa. Hana kingine chochote zaidi ya hicho tu, alijibu Joseph kwa hasira na kutazama namna pikipiki yake ilivyokuwa imeharibika. Nyumbani kwa Karen. Haiwezekani ikiwa hawana sumu yote mwilini wakatwe na mtu mmoja mapanga ya kutisha namna hiyo. Hii story ina kitu ndani yake. Kesho napaswa kwenda kumuona Shamimu Ali baada ya kutoka hospitalini kwa ajili ya check up.
Ofisini TVZ. Kuna kitu nyuma ya hichi kitu yani. Haiwezekani binti kama yule wa miaka 17 auwe watu wote watano pasina usaidizi wa chochote kile. Yani kama hakuwapatia kitu basi kuna mtu aliyesaidiana naye. Ngoja ni Google kutizama aina ya sumu ambazo mtu anaweza kumpatia mtu na isifahamike. Nyumbani kwa waziri. Kamishna Kakobe, sikuwa na ujio wako kabisa nyumbani kwangu, lakini karibu sana. Bwana Alfred alimpatia mkono na kumkaribisha keti. Dada, waletee juisi embu au mnatumia kilevi? Aliuliza Alfred. Maji tu yanatosha, alijibu Kamishna Kakobe na kukalia sofa. Karibu sana bwana. Ehe, niwasaidie nini? Maana mmekuja bila hata appointment yoyote ile. Waga unaenda nyumbani kwa bwana Ahmed kwa appointment? Aliuliza Kamishna Kakobe na kupokea juisi. Sijawahi hata kukanyaga katika nyumba yake, alijibu Alfred. Sina uhakika kama nilikufananisha, ila naona kwamba ni wewe ambaye nilikuona siku ya kuzaliwa kwake, alijibu Kamishna Kakobe. Ah, mwaka juzi. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi, ni kitambo sana ise, alijibu Alfred. Ni kweli, ni kitambo sana, alijibu Kakobe na kumuuliza, unakumbuka swali langu niliulizaje? Umeuliza mimi kuona naye ilikuwa ni lini? Alijibu Alfred. Hapana, sijauliza hivyo mimi. Zuberi, hebu rudia swali langu. Huwaga unaenda nyumbani kwa bwana Ahmed kwa appointment? Aliuliza Koplo Zuberi. Na hilo ndio lilikuwa swali langu. Kamishna Kakobe alichukua chakula kilichokuwa pembeni ya samaki wadogo waliokuwa kipamba nyumba ile yenye kuta nene mithili ya ngome ya wana Israeli kipindi cha Farao. Alidumbukiza chakula kisha akasema, siku zote ukihitaji kufanya kitu unatakiwa utumie akili na sio nguvu. Kwa mfano, samaki hawa walikuwa kwa upande huu, ila mimi nilihitaji tu waje upande huu wa pili. Nilichokifanya nifanye, unajua, ni kutumia akili kidogo tu na wote wakaingia mtegoni. Umeelewa nini bwana Alfred? Aliuliza Kamishna Kakobe akirudisha chakula kile alipokuwa amekikuta, kisha akakunguta mikono yake na kumfuata. Sijaelewa chochote mimi, alijibu Alfred. Zuberi, hebu mtafsirie. Alitoa kauli hiyo Kamishna Kakobe. Maana yako ni kwamba unapo inatosha. Bwana Alfred, ni furaha kuonana na wewe. Nadhani kwamba tutakutana ofisini kwa mahojiano zaidi. Kamishna Kakobe alitoa heshima na kuondoka pamoja na Koplo Zuberi ambaye alipenda sana kumfupisha jina lake na kumuita Zube. E bwana, ndio. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi itwayo Moyo wa Mtu Kichaka. Lengo tutake kujua moyo wa Shamimu ulikuwa umebeba vitu gani mpaka akafanya mauaji makubwa kiasi kile, kaua watu watano na kuchoma nyumba, tena kifo cha kikatili kweli kweli, na mwisho wa siku anamtia mvua ya risasi mama mzazi wa bwana Ahmed. Ni kwa nini? Nani yuko nyuma ya hii kesi? Hapa anaonekana bwana Ukuta Alfred anamwambia mkewe kwamba kuna mtu kamfanyia figisu tu ili kesi ije kwake, lakini alivyouliza swali hapa kajikanyaga mara moja, na jamaa akamwambia tunatumia nguvu kidogo tu kumuingiza mtu katika mtego. Je, nani alihusika na mauaji yale? Ni Shamimu mwenyewe? Na kama ni yeye alifanywa nini mpaka akafanya mauaji yale? Na kama yuko mtu nyuma yake, alimpanga vipi mpaka ajitoe mwanga kiasi kile kuwa tayari kufa kwa ajili ya huyo mtu? Usikose sehemu ya pili ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka, kwamba mtanisamehe. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani, main director wen. Ukiingia ndani ya SMix app unaipata mpaka mwisho sasa hivi. Lakini pia ukija WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone, basi unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya pili.